Ndugu zangu wa Kiislamu, na ni pale tu Allah yale ambayo aliyaharamisha na kuyakataza kwa Waislamu baina yao, ni pale Muislamu kuweza kulinasibisha jambo ambalo Muislamu mwenzake yuko mbali nalo kabisa, lakini anaamua kufanya hivyo kwa ajili ya kumuudhi. Hivyo basi, na hiyo ni moja katika madhambi yaliyokuwa makubwa au miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anaweza akamfanyia mwenzake kama kumuudhi, kumfanyia ubaya, ubaya wa kila aina yoyote ya ubaya ambao unaopelekea kwamba Muislamu mwenzake aonekane kama anaudhika. Waislamu, eleweni ya kwamba Muislamu kuichunga heshima ya mwenzake, Muislamu kuuchunga utu wa mwenzake, Muislamu kuchunga amani ya mwenzake ni jambo ambalo liko kila wakati na sehemu zote. Yani Muislamu unapaswa kukaa unajua kwamba napaswa kuchunga heshima ya Muislamu mwenzangu, napaswa kuchunga amani ya Muislamu mwenzangu, napaswa kuchunga utu wa Muislamu mwenzangu. Usikubali Muislamu hata kafiri akahitaji kumuudhi ndugu yako Muislamu ukakubali kumpa hiyo nafasi. Elewa ya kwamba utakuwa umeitoa nafasi ambayo itakupeleka kuikaa katika jambo ambalo haliridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eleweni ya kwamba kadiri utakavyotamfanyia maudhi ndugu yako, sawa kwa kujivunia cheo chako au kwa kujivunia kwamba nina watu wenye vyeo, au kwa kujivunia nguvu yako, au kwa kujivunia mali yako, unamuudhi Muislamu ndugu yako, elewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala analiona hilo na ameliwekea ahadi ya kwamba niko tayari kurejesha maudhi kwa mtu ambaye anayemuudhi ndugu yake Muislamu. Allah anasema sikubali, na mimi nitamlipia huyu ambaye anayekwenda kufanyiwa maudhi. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi ya kwamba man aada li waliya, yule ambaye atakayemfanyia maudhi wali, rafiki yangu, kipenzi changu, nani? Muislam muaminifu. Allah anasema, anaahidi, man aada li waliya, atakayemfanyia maudhi kipenzi wangu, rafiki yangu Muislamu, anasema Rabbul Izzati wal Jalal, faqad adhantuhu bil harb, ninamtangazia vita. Wewe Mungu anakutangazia vita. Wewe Muislamu ambaye unamuudhi ndugu yako kwa maudhi ya kila aina yoyote, chochote ambacho utakachokifanya ikaonekana kwamba ndugu yako Muislamu anaudhika, elewa kwamba ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu anasema hakubali, hakubali Allah. Ukimfanyia ndugu yako maudhi, basi Mwenyezi Mungu anakutangazia vita. Jitayarishe na vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuone kama utaiweza. Katika hadithi nyingine anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu akhul muslim, ndugu yangu Muislamu ajue kama yoyote ukimwona tu mwenzako ni Muislamu, hakikisha huyo ni ndugu yako. La yadhlimu, usithubutu kumdhulumu, wala yaslimu, wala usimtoe ukamweka katika mikono ya wale ambao watakaomuudhi, makafiri au wengineo. Wala yahqiru, wala usimdharau ndugu yako Muislamu. Wala yakhdhulu, wala usimfanye kuwa mtu wa chini. Bihasbi mri'in min ash-sharr, yatosha kwa Muislamu kuwa ni shari sana kwake, yatosha kwa Muislamu kuwa ni shari pale an yahqira akhahu muslim, atakapomdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslim ala almuslim, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, haramu damu, ni haramu kuimwaga damu ya ndugu yako Muislamu. Wa maluhu, na mali yake usithubutu kuichukua bila ridha yake kwa kumdhulumu. Wa irduhu, wala usithubutu kuiporomosha heshima ya ndugu yako Muislamu kwa aina yoyote. Hakadha harama Allah adhiyata almuslimin wa mudayaqatahum fi turuqatin wa fi muamalatihim wa ghairi dhalika. Faqad raghaba an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi imatati al-adha 'an at-tariq, wa qala sallallahu alayhi wa sallam al-iman bid'un wa sab'una bid'un wa sab'una shu'ba. Al-iman bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, ay izalatu kullu ma yu'dhi al-marrina Min hajarin au shaukin au hijaratin, wal haya'u min al-iman. Wal hadithu akhrajahu al-Bukhari an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Ndugu zangu wa Kiislamu, na hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha kwa Muislamu kuweza kumuudhi Muislamu mwenzake na kumfanyia maudhi ya kumfanya aone ardhi kwake itakuwa ni ndogo. Kadhalika mabarabarani na katika miamalati ya kuweza kufanya nao kazi madukani na vinginevyo au jirani, kadhalika na mengine. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza Waislamu kutoa basi ingalao uchafu au adha yoyote ambayo unayohisi kwamba inayoweza kumuudhi Muislamu mwenzako, ima ni jiwe liko barabarani au ni kioo kilichopasuka kiko barabarani, jambo lolote ambalo unaloona kama linaweza likamuudhi Muislamu mwenzako, Mtume alitoa, manake alihusia na akaimiza, unaweza ukalitoa ukaliweka pembeni, chupa lile unaweza ukalitoa ukaweka pembeni. Basi ndugu yangu Muislamu, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilihusia akaonesha kwamba, na ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-iman, imani Waislamu, bid'un au bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, bimaana iman ina aina ya jambo lolote ambalo wewe ukilifanya limo ndani ya imani. Kwa hiyo haya mambo ni mengi, ni mengi kiasi yanafikia katika hisabu 70 au 60. Kisha akasema fa'alaha, lililokuwa la juu zaidi na la thawabu nyingi ni mtu kusema kaulu la ilaha illa Allah, hapana mola pasipokuabudiwa kwa haki ila rabbul izzati wal jalal. Wa adnaha, na la chini kabisa utakalolifanya, imatatul adha ani tariqa, ni kutoa kitu chochote ambacho unachohisi kinachoweza kumuudhi ndugu yangu Muislamu barabarani. Waqala sallallahu alayhi wasallam, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariq kanat tu'dhi al-muslimin. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niliona wakati nilipokwenda Mi'raj, nilimuona mtu anageuka na kuringaringa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niliuliza ni kipi kimemfikisha huyu ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nikaambiwa huyu alikuwa na kazi ya kutoa kile anachokiona kwamba kinachoweza kumuudhi ndugu yake Muislamu barabarani. Waislamu, ni pale unapopita barabarani ukaona kuwa kuna jiwe, labda gari inaweza ikapita, tairi lile la gari linaweza likakanyaga jiwe lile, labda likaponyoka na kumuumiza mwenzako. Ukaweka tu fikra kama hiyo, ukalitoa lile jiwe ukaliweka pembeni. Ukakutana labda kuna kinyesi barabarani, kila anayepita ahisi kuona vizuri, wewe ukajitolea kutoa kile kinyesi. Ni miongoni mwa imani. Tizama, mtu ameingizwa tu peponi kwa kitu ambacho alichokifanya. Nini alifanya huyu mtu? Aliukata mti uliokuwa umetoa tawi lake kuelekea barabarani. Tawi hili lilikuwa linawaudhi watu. Basi yule jamaa alivyoona akachukua akakata lile tawi. Basi hivi ili tu ndilo lilimfanya aingie katika pepo. Unasemaje ikiwa kama mengi ambayo utakayoyafanya ya kuwafanya ndugu zako Waislamu wafurahi? Na haya ndiyo maadili ya Uislamu, ndugu zangu wa Kiislamu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man marra bi shay'in min masajidina au aswaqina wa ma'ahu nabilun naw'un min as-silah falyumsik au liyaqbid ala nisaliha bikaffihi an yusiba ahadan min almuslimina minha bi shay'. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayepita katika masoko yetu au misikiti yetu akawa na silaha katika mkono wake, basi ajitahidi kuiziwia silaha ile, aziwie chongo ya silaha ili katika kupita kwake isiweze kuwaudhi. Zote hizi ndugu zangu wa Kiislamu ni moja katika dalili ambazo Mwenyezi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaonesha tu kwamba mtu usiweze kumuudhi ndugu yako Muislamu. Ayuha almuslimun, inna at-turuqati haqqun mushtarakun lilmarratin wa yanbaghi إفصاحها وإزالة الأذى عنها. لكن مع الأسف الشديد نرى العكس من ذلك، فقد صار طرقات المسلمين ومجتمعات طرقات المسلمين مجتمعات للقاذورات والنجاسات المؤذية، الكل يلقي ما عنده من زبالة أو قمامة، بل إن بعض الناس إذا مات عنده دابة فأفضل مكان يلقي فيه جفتها هو طريق المسلمين. وإذا أراد أحدهم أن يقيم البناية استولى على طريق المسلمين فوضع فيه الحجارة وأكوام التراب والحديد، ومنع من طريق المسلمين ومنع من طريقهم الذي جعله الله لهم على حد سواء، لا يمنعهم منه إلا ظالم مستحق للعنتهم، ويفعل ذلك لا يبالي. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni na tambueni hizi barabara mnazoziona hizi barabara hii inayopanda, inayoteremka, inaingia sehemu ambazo watu wanaishi, ni haki yetu sisi wote, sisi wote bihaddin sawa sawa sawa. Maa alasafi shadid, masikitiko, wapo watu hawajali na kuona kama barabara hizo ni haki zetu. Mara mtu ameshajenga kibanda, ameshazidi, amekwenda barabarani. Mara mtu amegeuza barabara ndio sehemu sahihi ya kutupa uchafu wake. Mara mtu barabara ndio bimaana anakata msingi kabisa ambao unaopeleka uchafu na najisi inayotoka nyumbani kwake. Uislamu ni moja katika maudhi haya. Unakutana mtu ana mauchafu anaishi nayo ndani ya nyumba, uchafu wa najisi anafungulia barabarani. Bali mbaya zaidi, Muislamu lupaka lunakufa nyumbani kwake, lupanya lunakufa nyumbani kwake, haoni pasi pa kuitupia lule lupanya katikati ya barabara. Kipaka kimekufa uwani katikati ya barabara, mbuzi limekufa katikati ya barabara. Waislamu, haya ni maudhi. Acha kufanya kitu ambacho unajua kabisa kile pale kitatoa rehe mbaya, kitanuka baina ya watu. Usifanye hivyo, jitahidi tupa sehemu ambayo sheria na serikali ili tuwekea tufanye. Mbaya zaidi, mtu anataka kujenga jengo lake bila ruhusa, bila kuja kuwaona wenzake wale wanaoishi nao pamoja. Jamani, nataka kujenga sasa, hapa nitamwaga michanga, nitamwaga matuta ya udongo, nitaweka vyuma. Tayari anafunga barabara ya sehemu anayoishi pamoja na wenzake. Labda anajivunia kwamba nimeshazungumza na katibu kata, nimeshazungumza na serikali. Hata kama umeshazungumza, una haki ya kuongea na wenzako, waambie, kwa sababu ile barabara ni haki yetu sote, si ya kwako peke yako. Hata kama inasemekana ni ya serikali, lakini na sisi hawa hawa ndio serikali. Kama hatupo sisi, haipo serikali. Kama hatupo serikali itahukumu watu gani? Acheni kujivunia kuwaudhi watu kwa sababu ya vyeo vyenu. Acheni kuwaudhi watu kwa sababu kwamba mimi ninajulikana sehemu serikali. Hapana, hilo ni jambo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Ndugu zangu wa Kiislamu, barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fayaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalali kwa mara tena, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ikhwatal iman, ismahu li an ukhbirakum khashyata as-sahabati min al-wuqu'i fi idha'i al-mu'minin. Kana as-sahabatu ridwanullahi alayhim yakhshawna ashadda khashyata min idha'i al-mu'minin bighayri haqqin. Faha huwa Siddiq radiyallahu anhu yasma'u Sulaymana wa Suhayban wa Bilala wa hum fuqara'u al-muslimin yaquluna fi Abi Sufyan qabla an yuslim: wallahi wallahi ma akhadhat suyufu Allahi min unuqi aduwi Allahi fama akhadhaha. Wa kana Abu Bakr yata'allafuhu wa yatma'u fi islamihi Faqala lahum ataqulun hadha li shaykh Quraish wa sayyidihim. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu bima qala lahum. فيما قال لهم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر لعلك أغضبتهم، لئن أغضبتهم لقد أغضبت ربك. فأتاهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه فقال: يا إخوتا أغضبتكم؟ قالوا: لا يغفر الله لك يا أخي. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku moja nisameheni, niazimeni masikio, nikuelezeni basi ingalao moja katika hali ya masahaba, namna walivyokuwa wanaokopa sana, tena kuokopa kwa hali ya juu kuwaudhi wenzi wao waaminifu. Huyu ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, anapita sehemu anawakuta masahaba watatu wamekaa wanazungumza na wakimzungumzia mmoja katika makafiri wa zama hizo, lakini baadaye kwa uwezo wa Rabbul Izzati wal Jalal yule kafiri alikuja akaslimu. Alipokuwa anapita Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akawakuta Suleiman na Suhaibu na Bilal wamekaa wako wanaongea. Tahamaki akapita Abu Sufyan, wakazungumza na kusema, kwa kweli inaonekana kwamba upanga wa Mwenyezi Mungu haujachukua haki yake kwa kuwachukua na kuwachinja watu ambao wanastahiki kuweza kuchinjwa. Wanakusudia Abu Sufyan kwamba ameshafaulu katika vita zaidi ya tatu, manake hajauawa. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akawasikia, kisha akawageukia akawaambia, mnaweza mkayasema hayo kwa bwana wa mabwana wa Makuraish? Lakini pamoja na hivyo akahisi kwamba nitakuwa nimewaudhi hawa watu, akajielekeza hadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimesema kadha kadha kwa fulani na fulani, nilivyowakuta wanamsema Abu Sufyan juu ya hili. Akasema Mtume, basi utakuwa umewaudhi ndugu zako wewe. Abu Bakri ikabaki moyoni, moja kwa moja alirudia kwa wale ndugu zake aliyewambia lile, akamwambia, ndugu zangu, ninataka kujua naweza kuwa nimekuudhini, lakini ndio masahaba walivyo, hata kama watakuwa waliudhika, lakini hawakuwa na tabia ya kuwekea jambo katika moyo. Walimwambia, hapana ndugu yetu, Mwenyezi Mungu akusamee na wala haujatuudhi. Abu Bakr kidogo akahisi kwamba nafsi yake kidogo imerudi katika kifua chake. Ndugu zangu, innahu aljilu alladhi lan yatakarrar, hii ni jamii ambayo haitarejea, jamii ya masahaba walioleleka katika malezi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliomsikia na wakasoma kutoka kwake tabia na vitendo, haitorudi. Hili ni jamii ambayo haitorudi. Ndugu zangu wa Kiislamu, hayo ni mambo ambayo unasikia namna gani masahaba waliokopa na kuhofia kuweza kuwaudhi ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Fattaqullaha ya ibadallah wa kunu ibadallahi ikhwanan kama amarakum Allah subhanahu wa ta'ala, fara'u li hadhihi al-ukhuwata huquqaha wa ra'u laha hurumatiha, wa man yu'azzim hurumati Allah wa man yu'azzim hurumati Allah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Mwenyezi Mungu na tuchunge udugu ambao tulio nao, udugu wa Uislamu, Muislamu kwa Muislamu wenzake aweze kumpenda na kuweza kumhurumia, na tuzichunge haki zilizo baina yetu sisi Waislamu kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, waman yu'azzim hurumati llah, na yule ambaye atakaye tukuza vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa khairun lahu inda rabbih, hiyo ni khairi kwake kwa Mola wake Mwenyezi Mungu mlezi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidi kwamba tusikubali kuona ndugu yako Muislamu mtu anamuudhi, mtu anamfanyia madhila. Msaidie kadiri utakavyoweza. Ukiweza kuziwia kwa mkono wako msaidie, ukiweza kuziwia kwa ulimi wako msaidie. Sio unapoona ndugu yako Muislamu tayari anakwenda kudhalilishwa, wewe unakuwa ni msaada wa kumdhalilisha ndugu yako Muislamu. Uislamu nikukumbushe toka huko mwanzo kwamba wewe utakapoyafanya hayo, kumfanyia ndugu yako madhila, kumfanyia ndugu yako maudhi, Allah amekwisha kutangazia ya kwamba mimi niko tayari kwamba yule yoyote man adali waliya, Je, uko tayari kuipokea vita ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini Waislamu unakutana Muislamu ananyenyekea kwa kafiri, Muislamu anamsikia kafiri, Muislamu unashindwa kumnyenyekea Muislamu mwenzako, unashindwa kumsikia Muislamu mwenzako? Elewa ya kwamba hivi ndivyo walivyoishi masahaba, walivyokuwa wanahurumiana na kupendana baina yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza na kusema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Tizama masahaba walivyosifiwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tuwe miongoni mwa hao. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja nao, pamoja naye, ashidda, ni wakali, ni wakakamavu kwa makafiri, na sio kuwa wakakamavu kwa Waislamu. Ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao. Tarahum ruk'an sujadan, utawaona wanaporuku kwa pamoja, wanasujudu kwa pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hakuna wanachokitafuta ni radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika mathaluhum fi at-Taura, huo ni mfano wao katika kitabu cha Taura, wal Injil, pamoja na Injil. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kufuata usia wa Mwenyezi Mungu. Nikimalizia na kusema ya kwamba
Hayya 'alal falah.